Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili msimu wa pili wa simulizi tamu kwelikweli iitwayo Ngome ya Siri. Katika sehemu ya kwanza msimu wa pili tuliishia pale ambapo Rajabu alikuwa amekutana na bosi wa kaka yake akiwa na polisi, na ndipo alipoanza kumuuliza bila kuwa na ustaarabu. Rajabu alitulia tu na akataka kuondoka, ndipo akamzuia, na baadaye bosi akasema kwamba mkamateni huyu huyu. Ndipo Rajabu alipopiga hatua na kumsogelea, ukionekana kwamba amekasirika mpaka kufikia kiwango cha mwisho. Nini kilichotokea baada ya hapo? Basi ndicho hicho nitakachokujuza ndani ya sehemu ya pili msimu wa pili simulizi Ngome ya Siri. Mimi ni Director ON, aliandika simulizi hii na kuitunga pia ni mtaalam Amani Hussein Kigoye. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix, na unaipata pale ndani ya S Mix App mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Lakini kama unatumia iPhone kutucheki kupitia 0677062012 utaipata mpaka mwisho pia. Lakini ndani ya YouTube channel Simulizi Mix unaendelea kuipata kama kawaida mpaka mwisho kabisa wa msimu wa pili. Kilichojili na kilichoendelea, basi endelea kuambatana nami ndani ya simulizi hii tamu kweli kweli, Ngome ya Siri. Rajabu alimwachia mkono Viki na kumgeukia bosi wa kaka yake na kwenda kusimama mbele yake huku akiwa amekunja uso wake kuashiria kwamba alikuwa amechukia hadi kiwango cha mwisho. Pesa zako hazitokuwa na msaada pindi utakapokuwa unasurubiwa na hii hapa mikono yangu. Halafu siku zote watoto wa malaya huwaga wanajuana kwa sababu walizaliwa baada tu ya tukio la kimalaya. Kwa hiyo umekosea, nenda kamtafute mtoto wa malaya mwenzako hakujibu swali lako. Kisha Rajabu akaachana naye akaondoka huku askari wakiwa wanamtizama tu. Mbona mmemtizama? Bosi akawa anataka kumfuata lakini Viki akamzuia kwa kumsimamisha. Amefikia kiwango cha mwisho cha kujizuia tu, kwa hiyo haifai kabisa kumfuata. Ametumia njia nzuri tu hapa, maana hataki kabisa shida na mtu. Viki aliongea akiwa anamtizama jamaa. We unaongea kama nani? Au unataka kulingia pesa babako tu na umafia wake ndio eti ujifanye kwamba kila mtu unaweza kuzungumza naye, si ndio? Hayo mengine yanatoka wapi labda? Mimi nimekusaidia tu kwa sababu unachokitaka kwa sasa hivi sio kitu kizuri kabisa. Hebu nipishe huko. Akamsukuma na kuanza kumfuata Rajabu ambaye alikuwa anazidi kwenda tu kwenye wodi. Mzuieni huyo mtu, atakwenda kupigwa kipigo ambacho hajawahi kabisa kupigwa huyo. Viki aliwaeleza wale askari huku akiwa anajitengeneza tu nguo yake. Jamaa si akajifanya kwamba ni mbishi, akaenda kumshika begani na kumvuta kwa hasira. Ile Rajabu anageuka alikutana na huyo bosi wa kaka yake. Hakutaka tena hata kuuliza wala kuhoji. Alichokifanya yeye ilikuwa ni kumtandika tu ngumi moja ya shavu hadi jamaa akatema meno yaliyokwenda kuanguka sakafuni. Hata wale wagonjwa waliokuwa wamekaa kwenye foleni kusubiri tu kuingia kwa dokta walijikuta kila mmoja akiwa ameona na kusimama kutafuta njia ya kuweza kurudi nyumbani. Yaani ilikuwa ni balaa tu, maana hiyo ngumi aliyotandikwa jamaa ilikuwa sio ya kawaida. Ilikuwa ni ile ngumi ambayo alipigwa yule bondia mbishi ama msumbufu jukwani. Wale askari walikuwa wameshachelewa, maana walikuta jamaa akiwa na garagara sakafuni huku damu zikiwa zinamvuja mdomoni na Rajabu akiwa anaingia kwenye ward aliyolazwa mama yake. Askari walipotaka kuingia walizuiliwa na wauguzi huku wakiwataka wamsubiri mtuhumiwa wao atoke tu nje ndipo wambebe. Ndani kuna wagonjwa mahututi, kwa hiyo hawahitaji usumbufu. Msubirieni tu atoke mtamchukua. Muuguzi alitoa maelekezo. Jamaa iliwabidi wasimame pale pale nje huku bosi wa Mudi akiwa anachukuliwa na wauguzi kwenda kufanyiwa matibabu, maana alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana. Hapo ndipo mjifunze tu pale mtu anapokuwa amekustahi na kuepuka ugomvi ukamwacha tu, na sio eti uone kama vile anakuogopa. Sasa ukijifanya kwamba ni mbishi uelewe, ndipo utakapoachwa kwanza ili upate kipondo, kisha utulize tu makende yako chini. Unadhani kwamba wale askari wao hawakuona moto wa Rajabu? Waliuona na walijua kabisa, ndo maana walijifanya kama vile kwanza wanazungumza tu na Vic ili jamaa awai akachokoze tu mpaka wafike wao wakute kashakalishwa tu, kazi kwao iwe ni ndogo tu ya kujifanya kwamba wanahitaji kumkamata, kumbe hata wao wenyewe walikuwa na uoga mwingi tu moyoni mwao. Wakati huko kwa Rajabu mambo yakiwa yanazidi kunoga tu, huku kwa mwanadada Adelina alionekanika akiwa amekaa pembeni ya kitanda alicholala mwanae, na hapo baada tu ya kufanyiwa upasuaji mdogo na kupewa dawa zilizokuwa zinahitajika kwa muda huo ili awe sawa. Adelina alionekanika kutulia tu huku akiwa anasinzia, maana hakulala usiku kucha kwa ajili ya kufikiria tu uchafu aliokuwa ameufanya Na mara nyingi alikuwa akiwaza itakuwaje siku mumewe atakaporudi na akaja kujua alichokifanya. Maskini ya Mungu, alikuwa ajui kama mumewe kwa sasa hivi ameshakufa na ameshakuwa ni majivu huko aliko. Na yote hiyo ni kuto kujua tu, ila kama angelijua dada wa watu jamani, nadhani kwamba mawazo yasingelikuwa mengi, ama ndio kwanza angezidi tu kuumia, na hata suala la kumuuguza mwanae lisingewezekana kabisa. Taratibu akaonekanika Vicky akiingia kwenye hiyo wodi, akamkuta Adelina akiwa amejinamia tu huku akiwa anasinzia. Alisimama nyuma yake na kumshika bega huku akiwa anamtizama Irene ambaye alikuwa bado yuko usingizini, na alikuwa anasubiriwa kuamka ili kila mmoja apate kujua ya kwamba hali yake kidogo imeimarika ama la. Najua unavyojisikia, lakini hupaswi kabisa kuwaza sana, Vicky aliongea akiwa amesimama nyuma ya Adelina. Adelina aligeuka na kumtazama Vicky huku akiwa anafuta machozi yake na kubaki ametulia, macho yake akiwa anatazamana tu bila hata kuzungumza kitu. Taratibu Adelina akanyanyuka na kwenda kumkumbatia Vicky huku akiwa anajilazimisha tu usingizi kuisha na machozi yake kukata, maana alikuwa anasinzia huku akiwa analia. Huyu mwanamke wa kuitwa Adelina ni mwanamke aliyezoea sana kuishi karibu na mumewe, na muda mwingi alikuwa akipendwa sana na mumewe na kupewa kila kitu. Na hasa hasa upendo wa kweli. Na ndio maana muda mwingi alikuwa anajihisi mpweke kipindi chote ambacho mumewe hayupo kwenye maisha yake. Alikuwa anadekezwa sana na mumewe kiasi kwamba ndio maana muda mwingi unamuona akipenda sana kuwekwa karibu na kujaliwa. Alikuwa anapenda sana kumjali na kumthamini mtu anayemjali na kumthamini pia. Na ndio maana kila muda alikuwa anapenda kukumbatiana tu na watu ambao walikuwa wanaonyesha moyo mwema kwake na kuwa naye karibu. Anafanya hivyo kwa Rajabu na pia anafanya hivyo kwa Vicky. Kitendo hiko kilimfanya sasa kujua Adelina ni mtu aina gani, maana mwanzoni alikuwa hamuelewi alipokuwa anakumbatiana kila mara na Rajabu na akamuhisi labda kama alikuwa na mahusiano na mpenzi wake. Nitakuwa nawe bega kwa bega kwenye kipindi chote ambacho tutakachokuwa wote, Vicky aliongea huku akiwa bado amekumbatiana na Adelina. Kwani Rajabu hatakuwepo? Adelina aliuliza huku akiwa anamtizama usoni Vicky. Hapana, atakuwepo, ila ni kwamba hatakuwepo hapo hospitalini. Kwa nini? Hata usijali. Huku akiwa anamtaka wakae chini. Walikaa chini taratibu huku akiwa anaendelea tu na mazungumzo, na muda huo hospitali ilikuwa imetulia, na huku kwenye wodi aliyolazwa mamake Rajabu kulikuwa kumetulia, lakini kulikuwa kama vile kuna zogo tu hivi la chini chini, na yote hiyo ilitokana na wale askari wakiwa wanamtaka Rajabu ambaye alikuwa bado yuko ndani. Rajabu, kuna sehemu nataka kwenda, Vicky aliongea huku akiwa anakaa vizuri na macho yake yakiwa kwa Adelina. Kwa nini sana anataka kufanya hivyo? Na vipi kuhusu mama yake? Maana kakake naye nasikia kwamba ana matatizo. Hilo hata usijali, na ndio maana nilikueleza kwamba nipo mimi na wote nitakuwa tu na watazama tu mimi. Hapana, nahitaji kujua tu ni wapi ambako anataka kwenda kutafuta pesa. Lakini hata mume wangu naye aliondoka kwa aina hiyo hiyo, huoni kama naye pia anaweza akaondoka jumla? Hapana, hawezi kufanya hivyo kwa sababu mimi namwamini sana, na hawezi kabisa kuondoka na kuniacha mimi kwa sababu ndiye mtu ambaye ananipenda kwenye hii dunia. Adelina aliguna kwanza na kuinama chini kwa kama anafikiria kitu hivi. Vipi? Kuna kitu najifunza kama sio kugundua? Huku Adelina akinyoa uso wake na kumtazama Vicky. Kitu gani? Ina maana mume wangu hakuwa ananipenda na ndio maana hakutaka kurudi kabisa na wala hanifikiri tu kwa aliko. Ile swali likamfanya Vicky atulie na kushusha pumzi kwa akiwa anawaza jibu la kuweza kumjibu huyo mwanamke, maana anaona kama vile kuna jambo haliko sawa kabisa, na ukisema umjibu haraka haraka basi unaweza kabisa ukaharibu kila kitu hapo kwa muda huo. Ni kweli kwa hiki ambacho nachokiwaza kwa sasa? Adelina akasisitiza. Hapana, sio kweli. Kwa nini na wakati umetoka kuongea sasa hivi kwamba mtu akiwa anakupenda hawezi kwenda jumla, lazima atarudi tu? Ndio, lazima arudi. Sasa kwa nini tu mpaka sasa hivi mume wangu hajapata kurudi? Ina maana kwamba hana mapenzi na mimi? Hapana, sina maana hiyo Ade. Huwezi kabisa jua mambo ambayo anayoyapitia kwa sasa mume wako, kwa sababu huko aliko naye pia anahitaji kuweza kuona mtoto wake anapona na maisha yenu ya ndoa yanarudi tu kwenye hali ile ya furaha tu ambayo kama zamani. Huku akimshika begani na kumtuliza. Bado siamini lakini kwenye hilo. Akiwa analia tu mtoto wa kike na kutia huruma usoni. Hupasi kuwa hivyo kwa sababu mimi na Rajabu bado tupo upande wako. Vicky aliongea huku akiwa anamshika kichwa chake na kumlaza kwenye bega lake na kumkumbatia mabegani huku akiwa amekaa kwenye benchi. Hapana, nahofia kwamba ipo siku mtachoka na mtaniacha peke yangu tu. Na kama hivi mnaanza kuondoka mmoja mmoja.
Adelina alikuwa anaongea huku akiwa analia mpaka Viki na yeye akawa anajihisi kwamba machozi yalikuwa yanamtoka machoni mwake. Viki alishindwa kuweza kujizuia na kujikuta machozi yakiwa yanamtoka na kumkumbatia Adelina kwa hisia na kuendelea tu kumfariji kwa kila neno ambalo alikuwa analizungumza. Hakuna mtu hata mmoja ambaye atakayeweza kukukimbia wewe na mtoto wako. Amini ya kwamba sisi tumeletwa mbele zako na Mungu, na ndio maana mpaka leo hii bado tupo tu wote hapa. Najua, lakini kwa nini Rajabu aondoke na kuacha wewe? Lazima afanye hivyo. Unadhani kwamba hata yeye anapenda tu kuondoka na kwenda mbali na mamake akiwa yupo kwenye hali kama ile? Kama aliweza kumsaidia mwanangu na kumwacha mamake, unadhani kwamba atashindwa vipi kuweza kumwacha na kumkimbia jumla? Alifanya hivyo kwa mapenzi yake tu ya moyoni na mtoto wako. Basi weka imani kwamba Rajabu anampenda mwanao na atarudi basi kwa ajili yake na sio mama yake tu, na ndiye ambaye anayemfanya aende akatafute pesa kwa ajili yake. Unasema kweli? Adelina aliuliza huku akiwa anainua uso wake kumtazama Viki. Niamini mimi. Wakati wakiendelea na mazungumzo huko wodini, sasa kukasikika vurumai na watu wakawa ni kama vile wanasukumana, na walipogeuka kutazama wakaona Rajabu akijaribu kuweza kujitoa mikononi mwa wale askari. Ngoja nakuja. Viki aliongea huku akiwa ananyanyuka haraka haraka akimwacha Adelina haelewi kabisa kinachoendelea mahala pale. Ikabidi Adelina na yeye aweze kunyanyuka na kuanza kwenda kule alikokuwa anaelekea Viki. Walipofika mahala pale walikuta wale askari wakiwa wamemshikilia Rajabu na kutaka kuondoka naye. Please jamani, embu naomba hayo mambo tuyamalize tu. Na hivyo mnavyofanya mnakosea sana. Viki aliongea huku akiwa anahitaji kuweza kuwazuia askari. Hayo unayotaka kwa sasa haiwezekani kabisa. Inabidi tu uje kituoni ili tuweze kuyamaliza. Lakini yeye hana hatia na hahusiki na lolote lile. Tunafahamu, lakini kwa nini sasa mpige mtu mbele yetu? Ina maana kwamba anajiamini, anajua kwamba hatuwezi kumfanya chochote kile. Viki hakuongea alichokifanya, alisimama pembeni kama kuwapisha wale askari watoke na Rajabu. Jamaa wakaanza kumlazimisha jamaa atembee mbele ili waweze kutoka naye. Rajabu, Adelina aliita, lakini alisukuma pembeni na askari mmoja akitangulia mbele na wenzake wakiwa wanakuja nyuma yake huku akimshika Rajabu kila upande. Viki alichokifanya ni kumtazama usoni Rajabu kisha akampatia kama ishara ya kuweza kumfinyia jicho moja hivi huku akiwa anatabasamu na kwenda kumshika Adelina bega kumweleza kitu kwa sauti ya upole sana. Kila kitu tunakiacha kwenye mikono yako. Kisha mwanamke akaanza kuondoka hatua ndefu ndefu huku akivaa miwani yake meusi usoni. Adelina hata kuelewa hiyo kauli ya Viki huku akishangaa, na huko mbele zaidi wale askari ndo walikuwa wanazidi kutoka na Rajabu. Viki akaendelea kupiga hatua zake tu ndefu ndefu, kisha akawapita wale askari ambao walikuwa wamemshikilia Rajabu na kwenda zake kwenye gari yake huku akiwa anatafuna tu bigiji yake kinywani kwa madaha sana. Utasema anajua kinachokwenda kutokea ndani ya dakika chache mbele. Mwanamke akawasha gari yake na kuondoka zake hadi nje ya geti la hospitali, kisha akafunga breki moja kali sana. Ile gari inasimama tu, mara mlango wa upande wa pili unafunguliwa na Rajabu akawa anaingia huku akiwa anafunga mlango na safari ikaanza. Gari liliondoka kwa mwendo mbaya sana mpaka wale madereva bodaboda na bajaji pale nje ya hospitali wakabaki wakiwa wamedua huku wakiwa wanashangilia tu kwa kupiga miluzi, yani wanashangilia namna jinsi gari lilivyotimua vumbi na kutoweka mahala pale. Viki alimtazama mpenzi wake na kubaki akicheka, na muda huo macho yalikuwa mbele kwenye barabara huku mikono yake ikicheza tu na usukani kuashiria kwamba hakuna kulala muda huo. Unadhani ni wazo zuri? Rajabu aliuliza huku akiwa anamtazama Viki. Kwa sasa hivi ni sawa tu, maana hakuna namna, unatakiwa usiwepo hapa na hautakiwi tena kuonekana nje. Rajabu hakutia neno tena, alibaki kumtazama Viki huku gari ikiwa inazidi kuondoka tu na vumbi nyuma likiwa linashangilia huku likisindikiza tu gari kwa shangwe kweli kweli na kuwafanya watu waliokuwa pembezoni mwa barabara wakiwa wanapiga chafya na vikohozi visivyokuwa vya lazima. Kumbe bwana, wakati wakiwa wanakonyezana hawa watu walikuwa wameshapeana ishara ya nini kifanyike, na walikuwa wataki Rajabu aende kituoni. Wakajua kabisa kwamba kama akienda huko mambo yataharibika na hatoweza kabisa kuruhusiwa kupigana tena, maana atapokonywa leseni yake aliyokuwa ametoka kupewa muda sio mrefu. Kwa hiyo ikabidi awatandike na hao hao askari kipigo cha maana na kuacha wakiwa hoi chini, hata kunyanyuka wakashindwa kabisa. Kisha mwanaume akakimbia mbio kwenda kudandia gari ya mpenzi wake, kisha wakaondoka zao. Huyo ndo Rajabu bwana, na alikuwaga anaga masiara hata kidogo kwenye swala zima la kutupia makonde, na alikuwaga na ngumi nzito hatari, na maujanja yote hayo alikuwa amepewa na mzee Burusi.
Namuongelea yule mzee kule, maana yeye ndiye ambaye alikuwa amemtengeneza tangu akiwa anaanza masuala ya mchezo wa ngumi. Mzee Bruce yeye kama kawaida yake anataka kumfanya bondia kuwa na kasi kwenye kupiga na pia awe na ngumi nzito. Hiyo inakuwa ni tofauti sana na mabondia wa sasa hivi. Kwanza unamkuta bondia anakuwa na kasi lakini ngumi zake sio nzito, na anakuwa unaweza kumkuta kabisa bondia ana ngumi nzito lakini hayuko kasi kwenye kushambulia. Mzee Bruce sasa yeye hayo ndo masuala akawa hayataki kabisa, na anakuambia kwamba ili uwe bondia uliyekamilika basi lazima uwe na kasi na uwe na ngumi nzito zitakazomfanya mpinzani wako akae mapema tu pindi utakapokuwa umemtwanga zamana. Na ndio maana alijaribu kwa hali na mali kumtengeneza Rajabu kuwa na sifa zote mbili, na ndio maana jamaa alikuwa na uwezo wa kumaliza mpambano mapema sana. Mzee Bruce alikuwa ni mpenzi sana huko zamani wa mwanamasumbwi wa Kimarekani Bwana Mike Tyson, ambaye yeye alikuwa na sifa hizo na kuwa mwepesi na ngumi nzito, na ndio maana na yeye alikuwa anahitaji kuweza kumtengeneza bondia mwenye ukali kama wa Tyson. Na anaamini kabisa ya kwamba tangu dunia imeumbwa hakuna bondia na hatokuja kutokea mwenye sifa kama za Tyson. Na ndio maana yeye akawa anamtengeneza Rajabu ili aje kuwa kama Tyson. Huyo ndio mzee Bruce, na alikuwa hanaga masiala kabisa kwenye hilo swala, ndio maana alikuwa anaumia kuona Rajabu anaacha ngumi ama anazembea tu kwenye masuala ya ngumi. Basi mawindoni, na hakuna mwindaji mwingine zaidi ya mwanadada Nasra, ambaye akaonekanika Nasra Jabil akishuka kwenye gari yake na kwenda kwenye godauni moja ambalo lilikuwa limetelekezwa kwa muda mrefu. Haikujulikana kwa nini alikuwa amekwenda huko, ila yote hayo alikuwa anajua yeye binafsi. Alikuwa bado anafanya uchunguzi juu ya kupotea kwa Mr. Sungula, na alikuwa bado hajajua kisa haswa ni nini na wapi atakuwa amekwenda, ila bado alikuwa anahisi kwamba mkurugenzi ndiye ambaye alikuwa anahusika. Alifika kwenye ile godauni na kwenda moja kwa moja kwenye geti, kisha akalisukuma, lakini likaonekanika kwamba limefungwa kutumia mnyororo uliokuwa umefungwa na kufuli kubwa la shaba. Alitulia huku akiwa anapigwa na kiupepo tu cha baridi, kwa sababu hilo godauni lilikuwa lipo kando kando tu ya bahari. Alichukua simu yake na kuichezea kwa muda, kisha akapiga picha na kutulia huku akiwa kama vile anachati na mtu aliyekuwa anamfahamu yeye mwenyewe. Hakuna mtu anayeruhusiwa kuweza kuingia humo ndani. Ilisikika sauti ya mwanaume mmoja akizungumza akiwa ndani ya ule uzio wa nyavu wa ile godown. Nasra aligeuka na kuacha kuchezea simu yake huku akiwa anasogea tena kwenye geti la kusimama, lakini macho yake yalikuwa yanahisi kabisa kama kuna kitu kisicho cha kawaida kinaendelea mahala pale. Samahani, kuna shida gani? Jamaa kauliza hata kabla Nasra hajazungumza alichokuwa anataka kuzungumza. Kuna mtu nahitaji kuonana naye. Hakuna watu wanaohitaji kuonana na wengine wanaoishi humu ndani. Ila nilijuaje kama yuko hapa? Hupaswi kuuliza maswali zaidi, si kuuliza maswali ya wewe. Okay, samahani kama nimekosea. Akiwa anataka kuondoka. Lakini jamaa alimtazama na kisha akamsimamisha na kumtaka arudi kwenye geti. Hebu sogea hapa. Taratibu Inspector Nasra akasogea huku akiwa yuko makini sana na yule mtu, maana alihisi kabisa kwamba kuna kitu alikuwa anataka kukifanya. Jamaa alikuwa amefanya kosa kubwa sana kumtaka Nasra amsogelee karibu, maana hiyo nafasi ndio ambayo alikuwa anaitafuta yeye muda mrefu na sasa akawa ameipata. Jamaa alichokitaka ilikuwa ni kumdhibiti Nasra asiweze kuondoka kwenye hilo eneo. Alitaka kufanya hivyo kwa sababu alijua kabisa kwamba Nasra anajua mambo ya hapo, na kama kuna mtu anajua masuala ya hilo eneo basi hatakiwi kabisa kuachwa akiwa yuko salama. Jamaa alikamatwa shingo kisha akabamizwa kwenye geti, na kwa bahati mbaya geti lao lilikuwa ni la mabomba ya chuma na kuwekwa zile senyenge ambazo ziliruhusu mikono kuweza kupita upande mmoja kwenye upande wa pili. Basi jamaa alipigizwa kwenye chuma kisha akawa kama vile kalewa na kulegea. Taratibu alianguka chini na haraka sana Nasra alitazama kushoto na kulia, na alipoona huko shwari aliinama na kuchukua funguo kwa yule jamaa. Kwa haraka kama umeme alianza kufungua lile kufuli la shaba kisha akalisukuma geti kwenda ndani. Akarudisha kama ilivyokuwa, lakini hakuweza kufunga tu kwa kufuli, kisha akamvuta yule jamaa pembeni na kwenda kumficha tu kwenye kichaka huku akiwa amemfunga pingu kwenye mkono wake tu na kuufunga kwenye mti huku akimlisha tu kitambaa ambacho alikuwa nacho shingoni mwake.
Alitazama kila kona na kugundua kwamba kuna ukimya mkubwa sana. Hakuwa na dalili ya kuwepo watu mahala pale. Hakujali hiyo hali, akiwa bado yupo kwenye kile kichaka, alichomoa silaha yake na kuitazama kisha akaikagua na kuikoki. Aliichomeka kwenye kiatu chake kirefu alichokuwa amevaa mguuni, na kilikuwa kina shingo ndefu ambayo ilikuwa inakuja hadi usawa ugoko wake na kuifanya hata suruali yake ya jinsi nyeusi kufunikwa kwa ndani. Mwanamke alijitengenezea koti lake la leather lenye rangi nyeusi kisha akabana nywele zake kwa nyuma na kibanio chake cha kazi ambacho alikuwa amependa sana kukitumia kila siku pindi anapokuwa yupo kwenye misheni kama hizo. Wana siku mbaya watu wote ambao nitakao kukutana nao humo ndani, alijisemea huku akiwa anaanza kupiga hatua kwenda kulifuata godown hilo. Hatua moja ikaanzisha nyingine huku akiwa ni mwenye kujiamini sana hadi alipokuwa amefikia hilo godown na kutulia huku akiwa anasikilizia kama kuna watu ama liko tupu hilo godown. Hakikusikika chochote kabisa. Alipotazama kwa upande wa mbele aliweza kuona kwamba kuna boti za uvuvi wa samaki na hakukuwa na mtu. Kulikuwa kuna ngalawa tu na kuna nyavu za kuvulia samaki sambamba na vifaa vingine vya uvuvi. Alitulia kwa muda kisha akajitokeza na kwenda mbele ya godauni ili kuweza kuona mazingira vizuri. Lakini akawa anazidi tu kupatwa na mashaka kwa ule ukimya ambao alikutana nao kwenye yale mazingira na kujikuta kama vile ameingia kwenye mtego mzito. Sidhani kama kuna watu mahala hapa, alijisemea huku akiwa anazidi tu kupiga hatua kuusogelea mlango wa kuingilia ndani. Alipofika kwenye mlango akasimama na kutega sikio, lakini hakuwa na dalili za kuwepo kwa mtu ama watu. Aliugusa ule mlango na kufanya kama vile anasukuma mlango na wenyewe ukakubali, kisha akaingia taratibu akitazama kila kona. Alitazama kwa umakini kila kona, lakini alikutana na meza nyingi ambazo juu yake kulikuwa kuna samaki wakubwa na wadogo ambao walionekanika kuwa walikuwa wamefanyiwa maandalizi ili waweze kupata kuwekwa kwenye pakti kwa ajili ya usindikaji ili wapate kusafirishwa nje ya nchi. Aliwatazama wale samaki ambao walikuwa wako mezani na kuonekanika kabisa kwamba muda sio mrefu kuna watu ambao walikuwa wapo mara pale, maana hata damu zikaonekanika mbichi kabisa. Ina maana kwamba wamejua kwamba niko hapa, Nasra akajiuliza huku akiwa anaendelea tu kupita kwenye meza moja baada ya nyingine. Akaendelea kupiga hatua tu kutazama zile meza kwa umakini mkubwa. Zilikuwa ni meza nyingi zilizokuwa zimepangwa katikati ya godown kuanzia mwanzo hadi mwisho kwenye eneo la katikati kwa mistari mitatu. Pembeni kuzunguka ile godown kulikuwa na mafriji mengi tu yenye uwezo mkubwa sana yakiwa yamepangwa. Yalikuwa ni mafriji makubwa yenye rangi nyeupe na muda wote yalikuwa yanatoa tu mvuke ama moshi ambao ulikuwa unaashiria kwamba humo ndani kulikuwa na baridi kali la kuweza hata kugandisha kitu. Nasra aliyatazama yale mafriji kisha akagundua kama mafriji mawili yalikuwa yako wazi na yote yakiwa yanafuatana huku yakiwa yanatoa tu moshi wa baridi kali sana. Alipotazama akaanza kuyasogelea huku akiwa anapiga picha ile hali aliyokuwa ameikuta mahala pale na kuanza kuwasiliana na wenzake ambao walikuwa wako kituoni, kama atahitaji msaada basi waweze kufika kwenye hilo eneo mara moja. Aliyafikia yale mafriji na kukutana na minofu ya samaki ikiwa imepangwa kwa juu na chini yake ikaonekana kama kuna mfuko mkubwa wa nailoni mweusi ambao ulikuwa umetandikwa kuanzia mwanzo hadi mwisho kuashiria kwamba ulikuwa umefunika vitu vingine kwa chini. Alitazama kwa umakini na kuanza kuangaza tena godauni zima, na bado akawa na wasiwasi na ile hali ya utulivu, na wakati inaonyesha kwamba kuna watu walikuwepo tu hapo muda sio mrefu. Alitulia na kusogelea lile friji la pili ambalo lilikuwa liko wazi na kukutana na hali ile ile kama friji la mwanzo. Taratibu akaingiza mkono na kuanza kusogeza minofu ya samaki pembeni ili kusudi apate kufunua ile mifuko mieusi ya nailoni. Lakini wakati akiwa anashika tu ule mfuko akasikia kuna kama watu wanazungumza, na huku ukiwa kama vile kuna sauti ya nyayo ama viatu vya watu. Aliacha haraka haraka alichokuwa anataka kukifanya na kugeukia ili apate kujua ni wapi sauti zilipokuwa zinatokea, lakini hakuweza kujua kabisa. Kuna watu wako hapa, Nasra alijisemea huku akiwa anaweka simu yake kwenye koti lake alilokuwa amelivaa juu, kisha akafunga zipu yake. Lakini kabla hajaweka hiyo simu kwenye koti lake akawa ameshatuma ujumbe mfupi kwa wenzake kituoni ili wapate kusogea, maana alishaanza kuhisi hali isiyokuwa ya kawaida kwenye hilo eneo. Alianza kupiga hatua kufuata sauti iliposikika, lakini alijikuta akiwa anapiga hatua kadhaa na kusimama na kuwa kama vile alikuwa anasikia maruweruwe, maana haikuwa inaeleweka kwa sababu kuna muda alikuwa anasikia zile sauti kama zikitokea mbele yake na baada ya muda alianza kusikia zikitokea nyuma yake. Alitulia kisha akatega sikio tena vyema, lakini alishindwa kabisa kujua ni wapi hao watu walipokuwa, maana hukujua alijikuta yuko peke yake tu na hakuwa dalili za mtu mahala hapo. Hawa washenzi wako wapi? Nasra alijiuliza huku akiwa anakwenda dirishani kuchungulia nje. Alipotizama nje kwa muda akaja kugundua kwamba hakuna mtu. Alianza kupita kwenye kila dirisha kutazama nje, lakini hakuweza kuona mtu yeyote yule, na ndipo aliporudi na kusimama katikati ya lile godauni na kupiga goti moja chini ili aweze kupata kusikia vyema. Aliweka kiganja cha mkono wake chini kisha akawa kama vile anagonga gonga taratibu kuona kama vile kuna uwezekano huko chini kukawa kuna handaki ama la. Aligundua kama kuna uwazi kwa chini hivi na kuacha kufanya alichokuwa anakifanya, kisha akalala kabisa kuweka sikio chini huku akiwa amebana pumzi zake. Lakini wakati alipokuwa anagonga kwa kidole huko chini, watu waliokuwepo wakahisi kama vile kuna kitu kimegonga juu, na wakawa wako kimya wote wakisikilizia tu, kila mmoja akawa anamsikilizia mwenzake ili apate kujua kama kuna mtu, lakini ukimya ulitawala, na ndipo jamaa huko chini alipozungumza na kumtaka mmoja wao atoke aende akatazame juu kuna nini. Haraka haraka Nasra alikwenda kuingia kwenye friji moja ambalo lilikuwa liko wazi na kutulia, huku akiwa anaomba jamaa wasije wakampata na kumfanya kitu mbaya. Akiwa ndani ya friji, mwanamke alichomoa hata ile silaha yake na kuishikilia mkononi kama kukitokea lolote basi apate kufanya maajabu ya mwaka. Asa jamaa na wao walikuwa na akili kubwa mno. Huyo aliyekuwa ametumwa naye alikwenda kutumia mlango mwingine kabisa wa dharura na kwenda kutokea kwa nje, kisha akaenda kuchungulia dirishani kuona kama ndani kuna mtu yoyote yule. Jamaa alipochungulia hakuweza kuona mtu, na Nasra aliponyanyua uso wake tu akaja kugundua kwamba alikuwa ni mzungu. Alimtazama kwa umakini yule mtu na akaanza kumuona akiondoka zake tu kama kuzunguka tu ile godauni na kwenda kwenye mlango wa kuingilia chini. Kumbe Nasra alijisemea kwa anatoka kwenye friji huku cha moto akiwa amekiona, maana alikuwa ameshaanza kuingiwa na baridi hata ngozi yake baadhi kuganda kabisa kwenye kuta za friji. Alichomoa mwanamke na kusimama, lakini hata kabla hajafanya maamuzi alisikia huko nje polisi wakiingia, huku akiwa wako kasi kweli kweli, wakimuwahi mwenzao asije akafanyiwa mambo kabla hawajamfikia. Sasa shida, hao polisi walikuwa wameingia kwa fujo na matangazo kibao kiasi cha kuweza kuwashtua wale watu kwenye hilo godown huko chini na kutoka haraka haraka kwenye handaki lao. Nasra alikuwa ni mjanja sana. Alikwenda kujificha kwenye moja kati ya meza kwa chini, na watu walikuwa wanatoka humo ndani walikuwa sio watu wa kawaida, na wote walikuwa wamevaa manguo meupe, huku baadhi wakiwa na damdamu tu kwenye manguo yao na visu, kuashiria ni kwamba walikuwa wako kazini kabisa huko chini. Wengine walikwenda kusimama kwenye meza huku wakiendelea tu na kazi yao tu ya kuweza kukatakata minofu ya samaki na kuiweka kwenye friji bila kujua kwamba Nasra alikuwa yuko momo chini ya meza mojawapo. Na polisi walipoingia ndani wakiongozwa na mkuu wao Inspector Dave, na yeye akiwa yuko pembeni yake, na wote waliingia hapo wakiwa na wasiwasi na mwenzao. Moja kwa moja alikutana na bosi mwenye kiwanda, mzee mzima Jogoo, akiwa na wazungu kama watatu hivi, na mmoja wao ndio yule ambaye alikuwa amekuja kuchungulia mara ya kwanza baada ya kuhisi kwamba kuna mtu ndani. Habari yako kamishna? Jogoo alisalimia huku akiwa anajiamini sana. Nzuri, naona vijana wanaendelea na kazi. Ya, kama mnavyoona ise. Kweli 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 kweli. Vipi, mbona bila taarifa na wakati kila kitu nimeshakiweka sawa? Nadhani kuna tatizo limetokea hapa ama? Kamishna wa jeshi la polisi aliuliza. Tatizo? Jogoo aliuliza kwa mshangao huku akiwa anawatizama tu watu wake. Kila mmoja mule ndani alibakia akiwa anashangaa tu, maana alishangazwa na ile kauli ya kamishna, na wakati hakuwa na shida yoyote kwa sababu hali ilionekana iko shwari kabisa. Kamishna naye akatazamana na Dave na huku kama wakijiuliza kuna shida gani, maana walipokea taarifa kutoka kwa Nasra, na mbaya zaidi hata huyo Nasra mwenyewe hayupo kwenye hilo godown, haonekaniki. Sasa huyu mpuzi yuko wapi? Kamishna alimuuliza Dave. Hata sijui, labda tu kwamba atakuwa wameshamkamata tu na hawataki tujue hawa. Sidhani. Mheshimiwa, hapa hakuna shida yoyote ile, na kama ungeona shida basi nisinge sita kuweza kukujuza, maana nyie ndio watu ambao mnaolinda mali zetu na usalama wetu. Jogoo aliongea huku akiwa hana wasiwasi wowote ule. Sawa, ila tunaweza kuongea pembeni kidogo? Kamishna alimwomba Jogoo.
Kuweni makini humu ndani, nahisi kwamba kuna kitu ambacho anakitaka mbwa kake hawa. Jogoo aliwaeleza walinzi wake kwa sauti ya chini huku akiwa anamsogelea kamishina wa jeshi la polisi. Walitoka kidogo na kwenda kusimama pembeni ili wapate kuzungumza, huku watu ama wafanyakazi wa ile godauni walikuwa wanaendelea na kazi zao tu na hakuna hata mmoja ambaye anaonekana kuwa na wasiwasi na wale askari. Samahani sana kwa kuja bila utaratibu kwenye kiwanda chako eh. Usijali mheshimiwa, kwa hilo najua kabisa kwamba mpo kazini. Sawa, ila kama na kijana wetu tafadhali sana tunakuomba tu tuondoke naye. Ah, mheshimiwa, kwani kuna tatizo lolote? Tunakuomba sana ise. Kamishna alizungumza huku akiwa anamkazia macho Jogoo. Hapana, siwezi kabisa kufanyia hivyo kwa sababu umekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu na umeweza kabisa kunilinda kwenye mambo mengi sana, kwa hiyo siwezi kabisa mimi kufanyia ubaya wote. Right, kama ningelikuwa najua kati ya hawa wafanyakazi wangu kwamba kuna mtu wako, basi haraka sana ningeweza kumwacha aende. Kamishna alikuwa muda wote anamtazama Jogoo usoni na kugundua kwamba kweli kabisa jamaa hana analolijua kwenye hilo swala. Sasa hiyo hali ilimfanya kamishna abaki tu na maswali mengi kichwani mwake. Nasira yuko wapi? Na wakati yeye ndiye ambaye alikuwa amewapa habari ya kwamba eneo hilo lina shida na akawapa mpaka ramani kabisa na location nzima. Ila cha ajabu ni kwamba huyo mtu hakuwepo kabisa mara hapo. Sawa, hakuna shida. Kamishna alizungumza huku akiwa anataka kurudi walipokuwepo watu wake. Lakini naona kama vile una mashaka na mimi, Jogoo alihoji. Hapana, hata usijali. Kamishna alikwenda hadi aliposimama Dave na kuzungumza naye. Anaonekana hajui chochote kile na hata Nasira mwenyewe anaonekana kwamba hayupo hapa. Hasa atakuwa yuko wapi? Na hili eneo amelijuaje kama hajafika hapa? Nashindwa kuelewa ise. Na au ametutega tu ili ajue kwamba kinachoendelea. Na hisi hivyo. Basi atakuwa anajaribu kutia tu kidole kwenye moto wa gesi huyu. Kamishna aliongea huku akiwa anatoka nje. Askari wote walimfuata kamishna na kubaki Dave akiwa anaomba radhi wale wafanyakazi na bwana Jogoo ambaye alikuwa na yeye bado ana mashaka na kamishna na kumfanya sasa amtilie mashaka. Hakuna kuamini mtu yote kwa sasa. Mfuatilieni huyu hapa kamishna. Jogoo aliongea na walinzi wake walikuwa wametulia tu pembeni yake. Sawa mkuu. Walinzi waliitikia huku wakiwa wanawatazama wale askari ambao walikuwa wanatoka nje. Wakati Nasra alikuwa amejificha tu kwenye ile meza huku akiwa anashuhudia mchezo kamili, na muda huo huo juu ya hiyo meza watu walikuwa wako busy wakiendelea na kazi yao. Ilikuwa inahitaji sana ujasiri wa hali ya juu sana kuwa kwenye hiyo hali, la sivyo aise isingewezekana kabisa, kwa sababu watu walikuwa wako wengi na wote walikuwa wana hatari kubwa sana endapo kama wataweza kuona. Kazi iliendelea kwa hiyo godown na kila mmoja alifanya kwa uangalifu, maana walishajua kwamba kuna kama hatari hivi ambayo inataka kuwakuta kwa siku hiyo. Joji yuko wapi? Jogoo aliwauliza wale walinzi wengine ambao walikuwa wamesimama pembeni. Atakuwa yuko nje huko, mlinzi mmoja alijibu. Kwa nini hakutupa taarifa wakati hawa watu wanakuja? Yuko geti la nyuma upande wa barabarani huko, jamaa alijibu huku akiwa anatoka nje. Haya, wote twendeni tu tukamalize kikao chetu. Jogoo aliongea na kila mmoja akaanza kumtafuta yeye. Walianza kwenda kwenye friji moja ya pembeni yake ambapo kulikuwa kuna switch ambayo ilikuwa imekaa kama switch ya taa ya umeme ya kuwashia taa. Jogoo alipoibonyeza tu mara mbao moja na kufanya kubaki na uwazi ambao ulikuwa una ngazi za kushukia chini, na ndipo watu wote walipozama kwenda chini na kumfanya Nasra agundue ya kwamba hao watu kweli walikuwa wapo chini wakifanya kikao chao hiko. Walipotoka wote na kuingia chini, ile eneo likajifunga na kurudi kama awali, na hata mtu akisema kwamba atazama asingeweza kujua kabisa kama kuna njia ya kwenda chini. Nasra alijichomoa kwenye ile meza na haraka sana akaanza kutoka nje kwenda kule alikuwa amemfungia yule mlinzi. Aliwahi huko maana alijua kabisa huyo jamaa ndo tatizo, na kama wenzake watasema kwamba wamtafute ama wamfuate, basi watagundua tu ya kwamba kuna mtu ndani na ikawa ni tatizo kabisa upande wake. Hata akisema kwamba eti amwache hai, basi atawaeleza tu wenzake kwamba kuna mwanamke alikwenda kuvamia kwenye hiyo ngome. Una bahati mbaya sana leo, Nasra aliongea akiwa anachomoa kisu kwenye nguo ya yule yule jamaa. Jamaa kuweza hata kuongea, ndo kwanza alikuwa anamtizama tu Nasra, maana alikuwa amelishwa kile kitambaa chake mdomoni na kumfanya ashindwe hata kuzungumza. Una watoto ama familia? Nasra aliuliza. Jamaa alikataa kwa kutikisa kichwa kuashiria kwamba hana familia wala watoto. Mchumba?
Jamaa alikataa tena kuashiria kwamba alikuwa hana hata mchumba. Sasa unaishije hapa duniani bwana, kama vitu vyote vinavyotakiwa mimi ni kusamee tu wewe huna? Huku akiwa anamshika kichwa. Jamaa alianza kutetemeka na kujikojelea, maana alijua sasa kitakachofuata hapo ilikuwa ni kufa tu na sio kitu kingine. Unaniahidi ya kwamba utaacha hii kazi endapo kama nitakusamehe leo? Jamaa akakubali kwa kichwa huku akiwa anamtizama Nasira. Sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Huku mwanamke akimkita kisu kwenye moyo na damu zikaruka hewani na kwenda kusambaa ardhini, kisha akakichomoa kisu. Haya, nenda kwa Mungu ukiwa umeshaiacha hiyo kazi. Nadhani kabisa kwamba huko hutoendelea na hii kazi kabisa chafu. Unaweza ukawa unagawa chakula peponi na sio kushika tu zamu ya kulinda geti la motoni, sawa eh? Mwanamke alizungumza bila hata ya huruma, huku yule jamaa akiwa anakukuluka tu kwa kukata roho na yeye akiwa anafuta damu kwenye kile kisu kwa kufutia kwenye nguo ya huyo jamaa. Jinsi Nasra Jabil alivyokuwa anaonekanika na mambo aliyokuwa anafanya ise vilikuwa ni vitu vile tofauti sana. Hakuna ambaye alikuwa anamfahamu akimkuta anamkita mtu kisu kiasi hicho, halafu eti akubali kabisa kwamba ndo yeye. Anaweza kabisha miaka na miaka kusema kwamba sio yeye, ni mtu mwingine huyu kabisa, amefanana naye tu. Haraka alinyanyuka na kuanza kurudi kwenye lile godown. Ndani yake yeye ilikuwa ni kutaka kujua tu kuna kitu gani kilichokuwa kinaendelea kwenye hiyo godown, ama wenyewe wanakiita kwamba ni kiwanda cha usindikaji wa samaki. Aliweza kurudi hadi ndani na kwenda kulala kwenye kabati moja hivi ambalo lilikuwa liko peke yake kwenye ile eneo la godown kwa ndani. Kisha akatulia hapo huku akiwa amekichomeka kisu kwenye ukuta tu karibu kabisa na usawa wa mikono yake, na wakati huo bunduki yake ikiwa imesharudi miguuni. Alitulia hapo mpaka muda wa hao watu kuondoka ili apate kuona na kukagua godauni lote kuna biashara gani zaidi ya hiyo ya minofu ya samaki. Tukitoka huko ndani ya godauni hilo, hebu tuingie mtaani kidogo. Gari ya mwanadada Viki ilikwenda kusimama mbele ya nyumba ya kina Sule, kisha Viki akashuka na kumwacha Rajabu ndani ya gari akiwasubiria. Rajabu hakutaka hata kushuka kwa sababu hakutaka kujulikana kama ni yeye, na tayari alikuwa ameshafanya so huko hospitalini, na endapo kama watu wangeweza kumwona Rajabu basi ingelikuwa ni shida na wangemfuata akihitaji kujua alipo kaka yake, na ndio maana mwanaume akabaki ndani ya gari akitulia tu kusikilizia hali halisi. Viki alikwenda moja kwa moja hadi mlango wa nyumba na kuusukuma, kisha akaingia ndani huku akiwa na wasiwasi kidogo kutokana na mazingira ambayo alikutana nayo kwenye hiyo nyumba. Alifika hadi kwenye chumba ambacho alikuwa ameelekezwa, kisha akaugonga mlango mara 4 kama ambavyo alikuwa ameelekezwa na Rajabu, na ndipo haraka Sule akashtuka na kwenda kufungua. Vipi Shem? Sule alisalimia. Safi, vipi? Fresh tu. Yuko wapi mwenzako? Huyu hapa. Tuondokeni basi. Poa, oya, Shem kashafika, si ndo tunaondoka zetu hivyo mzee. Sule aliongea akiwa amemgeukia Mudi. Mara mlango ukavutwa na Sule akatoka huku akiwa amevaa kofia na nguo za kuchakaa sana. Na nyuma yake akaonekanika Mudi akiwa amevaa mavazi ya kike huku akiwa ameweka tumbo kubwa mbele kuonekanika kama mwanamke mwenye ujauzito. Kidogo Viki hataki kucheka, lakini alijikaza tena kumfanya kama vile anamsaidia kutembea Mudi hadi walipokuwa wamefika nje ya nyumba kwenye gari. Lakini hata kabla hawajapanda kwenye gari, walionekanika wale sungusungu wakiwa wanakatisha karibu na gari la Viki. Ilikuwa ni mchana wakiendelea na shughuli zao tu nyingine, lakini walipomuona Viki anahangaika na Mudi aliyekuwa anaonekana kama mwanamke mjamzito, wakaamua kusogea kumsaidia. Ah, Sheb, usiwaruhusu wakusaidie kunibeba hao. Mudi alimnongoneza Viki huku akiwa anataka kulia. Da, pole sana dada Ise. Ngoja tu basi kusaidia, maana kwa hawa ndio mama zetu hawa bwana. Niacheni nicheke wasikilizaji. Jamaa mmoja aliongea huku akiwa anaacha sururu lake la kuchimbia mtaro na kwenda kumshika mkono Mudi. Bahati ni kwamba jamaa alikuwa amevaa kanga na zilikuwa zimemfunika hadi uso, ndio ikawa ni ponepone yake tu. Maana asingefanya hivyo basi wangeweza kumuona sura yake na mambo yangelikuwa ni mengine kabisa. Humo ndani alikokuwa amekaa Bwana Rajabu, naye bahati yake ni kwamba vioo vilikuwa vimepandishwa na pia vilikuwa vina rangi nyeusi, kwa hiyo hakuweza kabisa kumuona, kwani lakini yeye alikuwa ameshawaona na kujua kabisa, ndio maana tangu mwanzo hakutaka hata kushuka kwenye gari. Mnyanyuko huko, mnyanyuko huko. Jamaa wakabaki wakiwa wanahangaika tu kumpandisha kwenye gari. Wakati huo zamani Sule alikuwa ameshawahi upande wa pili na kuingia kwenye gari na kisha akaenda kuegemea kiti na kuficha uso wake na kofia yake. Jamaa walifanikiwa kuweza kumpandisha kwenye gari Mudi na wakafunga mlango huku akiwa anacheka cheka tu. Haya jamani, nawashukuru sana kwa msaada wenu. Huku Viki akitoa noti ya shilingi 10,000 na kuwapatia. Ah dada, asante sana ise. Hiyo hela inavyoniuma kuna deki zao. Sule alibaki akizungumza tu akiwa anatizama wale jamaa kwa nje. Gari liliondoka na safari ilikuwa ni kwenda kuwaficha sehemu ambayo itakuwa ni salama, huku akiwa anaendelea kushughulikia swala lao mpaka litakapokuwa sawa. Mwanangu, usipati picha moyo wako unavodunda kifuani hapo. Sule alianza habari zake. Hebu kausha kwanza. Mudi alijibu huku akiwa anafungua fungua zile kanga na kuzitupia nyuma ya gari huko na kuyatoa ile manguo ambayo alikuwa ameweka tumboni mwake. Alafu jamaa wangegundua kwamba ndo wewe, aisee wangekufanya mishikaki pale yani. Hebu tulia basi. Mudi aliongea kwa hasira huku akiwa anampiga mwenzake kibao cha kichwani. Hey, unataka kuniua na mimi si ndio? Maana umekuwa ni hatari kabisa wewe wiki hii yani. Sule akaendelea kumtania rafiki yake. Kila mtu alikuwa yuko kimya kati ya Rajabu na Viki, maana walikuwa wanafikiria nini cha kuweza kufanya muda huo, maana mambo yalikuwa yako vibaya sana kwa kila mmoja. Vipi hali ya mama? Mudi aliuliza huku akiwa anakaa vyema kwenye kiti. Mama anaendelea vizuri, Viki alijibu. Mbona dogo uko kimya sana? Mudi aliuliza huku akiwa anamshika mdogo wake begani. Rajabu alibaki akiwa kimya huku akiwa anatazama mbele na macho akiwa ameagandisha, na kwa mbali yalionekana machozi yakiwa yanamlengalenga, huku simu yake ikiwa iko mkononi na picha mama yake. Mudi aliiona ile simu na kuichukua huku akiwa anashangaa, kwa maana hakujua kwa nini mdogo wake yupo kwenye hiyo hali, huku akiwa ameshika simu yenye picha mama yao. Rajabu, mama amepatwa na nini? Shemtulia, mama yuko salama na upasuaji wake umeenda sawa kabisa, wanasubiria tu kwamba azinduke na mambo mengine yaweze kuendelea. Viki ilibidi aingilie kati. Sasa kwa nini yupo kwenye hali? Kuna jambo limemkuta. Jambo gani? Huku akiwa anakaa kwenye kiti cha nyuma na simu ya mdogo wake ikiwa mkononi. Hakuna hata mmoja ambaye anayetakiwa kuonekana mtaani kwa sasa hivi. Viki akaendelea kutoa maelezo. Mimi na nani? Wewe na mdogo wako. Na vipi kuhusu mimi? Sule naye akadakia. Kwanza kila mmoja alimgeukia Sule na kumtazama kasoro Rajabu ambaye alikuwa anafuta machozi machoni mwake. Hebu tulia kwanza, Mudi alimtuliza jamaa yake. Hata yuko sasa hivi anatafutwa na polisi. Walitaka kumshika, amewakimbia kwa sababu yako, na walikuwa wanataka kumshikilia yeye ili kusudi kwamba awatajie ni wapi ulipo. Viki aliongea huku akiwa anaendelea tu kuendesha gari yake. Kwanza kila mtu alibaki amechoka tu na mshangao mkubwa usoni. Na walikuwa wanashangaa sana, walikuwa ni wakina Sule, maana walikuwa hawajui swala la Rajabu. Asa itakuwaje swala la mama? Mudi aliuliza. Kuhusu? Viki naye akahoji. Nani atakuwa anamhudumia? Mudi aliuliza huku akiwa anamtazama mdogo wake kwa mshangao sana. Mimi nipo na Adelina yuko pia. Tunaishije maisha haya sasa ise? Usijali Shem. Hivi ninavyokuambia kwamba Rajabu anatakiwa kwenda kupambana mapambano kwenye money game na kila kitu kimeshakuwa tayari na anasubiriwa tu kwamba leo kwenda kusaini tu huo mkataba ili aweze kwenda. Shem. Mudi aliita kwa akionekana kama hajaelewa hivi. What? Viki aliuliza. Masuala ya kupigana kwa sasa hivi na masuala ya mama kuugua yanaingiliana vipi? Na maana kwamba anakwenda kupigana mapambano yenye pesa nyingi sana, na kama atafanikiwa kuweza kushinda basi jua kabisa kwamba atarudi na pesa ambazo zitaweza kuwafanya muishi maisha ya hali ya juu sana. Kwanza Sule na Mudi wakatazamana tu baada ya hiyo kauli, kwa sababu shida yao kila siku ni kumwona mdogo wao huyo akiwa anapambana mapambano yenye pesa na maisha yao yabadilike. Vipi megaje hiyo? Viki alimuuliza baada tu ya kuona kwamba wameganda tu kwa muda mrefu. Imekaa vyema hiyo, kumbe ni jambo jema hivyo. Mudi akaongea. Sasa kwa nini dogo amekaa kinyonge hivi? Sule alidakia huku akiwa anasukuma bega la Rajabu. Wakimeokatana ndani ya gari huku akiwa wanatikisa-tikiswa tu huku na kule, na ndipo Rajabu aliwageukia wenzake ambao walikuwa wamekaa nyuma akichekea chekea tu. Baada ya ile taarifa, alionekana Rajabu akiwa anafuta machozi yake na kuiomba simu yake ambayo alikuwa ameishika kaka yake. Shida yangu na hofu yangu ni juu ya mama. Nilitegemea kwamba wewe ndiye ambaye utakayebaki ili uweze kumtazama mama wakati mimi nilikuwa naenda kupambana kwa ajili ya kuweza kupata pesa za matibabu yake, lakini kumbe hata wewe mwenyewe unatakiwa kuwa mafichoni. Huku akifuta machozi na kuchukua simu yake. Lakini Mudi alitaka kuongea ila akasitishwa na mdogo wake. Lakini nini kaka? Rajabu aliongea kwa sauti ya ukali huku akiwa anapiga dashboard ya gari kwa hasira sana. Kila mtu alishtuka ndani ya gari na kubaki akiwa anamtazama Rajabu ambaye alikuwa ametulia tu huku akiwa na hema kwa hasira sana. Rajabu, Sule aliita kwa sauti ya upole, lakini Vic alimtaka atulie amwache tu.
Basi safari nzima walikuwa wanatembea kimya kimya, huku kila mmoja akiwa anawaza yake kichwani na hakuna hata mmoja ambaye anataka kumsemesha ama kusemeshwa na mwenzake. Mwisho aliona kabisa gari ikiwa inaingia kwenye jumba moja hivi lilikuwa liko nje ya mji. Lilikuwa bado ni jipya na hata halijaisha vyema, japo ilikuwa na uzio mkubwa na geti. Gari kasimama, kisha Viki akashuka na kumtizama Rajabu kwa muda, lakini akaachana naye na kwenda kuzungumza na Mudi. Shemu, wewe ni dereva? Naomba ukae kwenye gari hapo uingize ndani, naenda kufungua geti. Viki alizungumza kisha akawa anakwenda kufungua geti. Haraka bila kusubiri, Mudi alikwenda kukaa kwenye usukani na kuanza kuisogeza gari taratibu kuelekea kwenye geti. Viki alifanikiwa kuweza kufungua geti na muda akawa ameingiza gari ndani huku akiwa anashangaa ukubwa na uzuri wa nyumba ile. Alielezwa hadi mahali pa kwenda kupaki gari na yeye akawa amefanya, kisha akashuka. Wakashuka wote na hakuna ambaye alikuwa anaamini kwa uzuri na ukubwa wa nyumba ile. Karibuni sana. Hapa ndo nyumbani kwangu ambapo nitaanza kuishi kwa sasa bado tu kumaliza matatizo na mzee wangu. Viki aliongea akiwa anachukua funguo wa gari kutoka kwa Mudi. Wote walishuka na kuingia ndani huku kila mmoja sasa akiwa ana uhakika kabisa na usalama, maana hiyo nyumba ilikuwa iko mbali kidogo na mji na ilikuwa imetulia sana. Mtaishi hapa kwa muda wote ambao nitakuwa nafuatilia kesi yenu. Viki aliongea huku akiwa anaingia ndani. Kila mmoja aliridhika na ile hali ya nyumba ambayo alikuwa ameikuta muda ule, na kila mmoja alifurahia yale maisha kwa sababu yalikuwa na utulivu sana kwao. Kama kutakuwa na kitu ambacho hakiko sawa mtaniambia tu na nitakirekebisha haraka sana. Kwa sasa hivi mtakuwa mkiishi nyi wawili tu, ila baada ya muda nitaweza kuja na mimi hapa, ila itategemea tu kwamba na hali ya mama. Viki akaendelea kuwapa tu maelekezo akina Mudi. Wakaelekezwa mazingira ya mule ndani na kila sehemu walifikishwa na kupewa maelekezo, na onyo kubwa walilokuwa wamepewa ni kutokutoka nje mpaka pale mambo yatakapokuwa mazuri. Baada ya kukabidhiwa huo mjengo, Viki na Rajabu wakaondoka zao na kuacha mtu na rafiki yake ndani ya mjengo wakishauriana tu ujinga kama kawaida yao. Yaani mtu anawasaidia na wao wanataka kuleta bali zao nyingine mpya za kutaka kutoka usiku kwenda wanakokujua wao ili wakajipigie pesa. I say, kama kila kitu anakisimamia bwana shemeji, kuna haja gani ya sisi kwenda huko? Mudi akamuuliza Sule. Oya, I say, Waswahili wanasema kwamba wanakuambia kwamba Mungu na mbio mzee. Yeye unataka kusema kwamba tumtegemee Viki kwa kila kitu? Mudi alitulia tu kwa akiwa anatafakari maneno ya rafiki yake, kisha akanyoa uso wake na kumtizama. Hakuna haja ya kumtegemea yeye kwa kila kitu. Kuna muda na sisi tunatakiwa tu kuonesha wanaume wetu tu ili tuweze kumpunguzia mzigo. Kwa hiyo unataka kusemaje? Mudi akauliza. Tunatakiwa twende kule ambako nilikokuwa nimekuelekeza ili tukapiga tu pesa za kutosha, hata kama tukija kukaa hapa, tunatambua kabisa kwamba tunampunga mwanangu. Okay, sawa. Kwa hiyo usiku wa leo tunaondoka, au sio? Ndio, ila sijui tunatafuta kama pesa. Hilo lisikupe shaka, tutavaa tu kivingine tu na tutabadilika kabisa yani. Walikubaliana na kila mmoja akaonekanika kuafiki lile wazo na kujiandaa kwa ajili ya usiku kwenda huko kwenye huo mjengo. Walikuwa wanasema kwamba umetelekezwa na una mali za kutosha. Bana, basi mpaka hapo sina la ziada ndani ya sehemu hapa ya pili. Watu bwana, matatizo wanayo tayari, wanataka kutafuta mengine. Bibi kashawapa kila kitu hapo kwamba akae watulie wale utawala, jamaa hawako tayari kabisa. Lakini vipi Rajabu atakapoenda ndani ya ngome ya siri atatoboa? Na tumeambiwa kwamba kule hata kama ukishinda hizo pesa lakini ukitoka lazima uuliwe. Mambo yataenda vipi? Mimi director. Lakini vipi Nasra kufuatilia kesi yake kule kule godown, atapata kitu gani kingine? Kwa sababu kashajifungia ndani ya kabati na subiri muda uishe ili aweze kuingia kule chini ajue kuna kitu gani kinachoendelea nje ya wale samaki. Mimi director Owen, mtunzi ni Amani Hussein Kigoe. Usisite kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu msimu wa pili ndani ya SMX App. Inapatikana yote mpaka mwisho kabisa. Kama unatumia iPhone ndicho kupitia 0677 062 012 jipatie simulizi mpaka mwisho kabisa, bila kusahau kwamba pale YouTube channel ya Simulizi Mix utaendelea kuipata kwa uzuri kabisa. Hivyo hakikisha umesubscribe kuendelea kupata burudani ya kutosha kutokea studio hizi za Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu msimu wa pili.